Tunapojifunza pambano kuu, kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana kuyaangalia ili uweze kujua unahusika wapi katika pambano na ili uweze kufanya maamuzi sahihi katika pambano. Na tuligundua kwamba kwa masomo ambayo tumeangalia kwa hizi siku zilizopita kwamba pambano kuu kama linavyoitwa pambano kuu, Mungu alipoumba mbingu na nchi aliumba katika ukamilifu wake, akawaweka malaika katika ngazi zao. Ukisoma vizuri kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa mwisho, baada ya pambano kumalizika pale msalabani na Yesu kufufuka na akawa anapaa baada ya kuaga wanafunzi wake katika ile siku ya Pentekoste, Yesu alipokuwa anaelekea kwenda juu, sura ya mwisho kabisa inaonyesha, anaeleza kwamba walionekana malaika wakishuka kuja kumchukua Yesu Kristo. Wanafunzi wake wakaona mawingu. Biblia imesema yalionekana mawingu meupe, lakini yale mawingu meupe lilikuwa ni jeshi kubwa la malaika ambao wamekuja kumlaki. Kwa lugha nyingine, kule mbinguni hakubaki malaika ambaye hakutoka. Ukisoma hiyo Desire of Ages vizuri, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa mwisho, anasema pale mbinguni waliobaki ni wale viongozi wa malaika pamoja na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hao viongozi wa malaika Mama White anawaita the commander of the angels host, jeshi la malaika wa mbinguni, sons of God, wana wa Mungu. Alafu mwisho kabisa anamalizia kutueleza vizuri kabisa wawakilishi, the representatives of unfallen worlds, wawakilishi wa malimwengu ambayo hayakuanguka dhambini. Soma vizuri kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kimeweka sawa. Hawa the commanders of the angels host, hao huwezi ukawatofautisha. Hao ndio wana wa Mungu na ndio wawakilishi wa malimwengu ambayo hayajaanguka dhambini. Na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Ayubu, wakati Mungu anauliza uliza habari za Ayubu, aliuliza jambo moja. Alikutana na shetani anajihudhurisha. Na kitabu cha Ayubu kinasema wana wa Mungu walipokuwa wakijihudhurisha. Haleluya. Ukisoma soma vizuri kitabu cha Ayubu, wana wa Mungu walipokuwa wakijihudhurisha, shetani naye akaenda miongoni mwao. Huyo ni shetani akaenda miongoni. Kwa hiyo Ellen White anavyokuja kumalizia anasema kulikuwa kuna hawa wanaoitwa representatives of unfallen worlds, wawakilishi wa wale ambao hawakuanguka dhambini, wawakilishi wa malimwengu ambayo hayajaanguka dhambini, sons of God, wana wa Mungu, na mwisho anasema the commanders of the angels host, majeshi ya malaika wa wapi? Makamanda wa majeshi ya malaika. Kwa hiyo walibaki pale wakiwa na Baba. Hao ndio ambao wanakaa kwenye vile viti 24 ambao wakati wote wanakuwa wakijadili mambo ya dunia. Ukizungumzia pia kwenye kile kitabu cha nafikiri ni Wafalme kama sikosei, wakati wa Ahabu, na kama unakumbuka ishu ya Ahabu na mpwa wake, wakati ambapo ameitwa mtu wa kuja kueleza katika ikulu ya Ahabu, alipomuita mpwa wake ambaye pia alikuwa mfalme wa kaskazini, alipokuja kumuita akamwambia, Nisaidie tupande Ramoth Gileadi tukapambane huko Ramoth Gileadi, tukapambane na Washami. Na ndipo mwenzie mfalme akamwambia, je, umemuuliza Bwana? Je, hapa hakuna nabii wa Bwana? Akamjibu akamwambia, yupo, ila namchukia kwa sababu hunitabiria mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawataki kusikia mambo ya maonyo, hawataki kusikia mambo ambayo yanaweza yakawasababisha wakamrejea Mungu, kwa sababu kuacha vitu ambavyo unavipenda lazima umpende Mungu. Hawataki. Haleluya. Hawakutaka. Kwa hiyo mfalme Ahabu anasema simtaki huyu, simtaki Mikaya kwa sababu ananitabiria mabaya. Na ndipo mwenzie akamsihi sana, akamwambia basi jaribu kumuita tu tuone kitakachotokea. Sasa ndipo Mikaya akaja akatoa unabii katikati ya manabii wengi wa Baali na Ashteroti, ambao wenyewe walikuwa wakimtabiria mfalme Ahabu kwea tu Ramoth Gileadi ukapigane utashinda. Wanatabiri uongo kwa sababu wameletwa pale na mke wa Ahabu anaitwa Yezebel. Kazi yao ilikuwa ni kula vitu vya ikulu na vitu vingine, wanajifanya wanamtumikia Mungu, kumbe wanampotosha. Na hapo ndipo sasa Mikaya akaja akaulizwa hiyo habari. Mikaya alivyoulizwa akamwambia, ukikwea kwenda Ramoth Gilead wewe unakuwa marehemu, utakufa. Na ukiendelea kusoma vizuri, ndipo Mikaya akatoa unabii akasema, naliwaona malaika wameketi katika baraza la mbinguni, na katika hilo baraza la mbinguni nikamwona Bwana anauliza, ni mtume nani ambaye atakwenda kumdanganya Ahabu akwe Ramoth Gileadi akauawe? Ninakupa sura ya kikao. Unapokaa baraza la kanisa, hiki ni kivuli. Nilikwambia kwenye Biblia kila kitu ni kivuli. Unapokaa baraza la kanisa, Mungu naye ana baraza lake kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili baraza la kanisa ni kivuli. Kwa hiyo unapofanya hapo unafanya kitu sahihi, kwa maana hata kule mbinguni Mungu analo baraza la kanisa. Akauliza Mungu, na katika baraza lile la kanisa akaibuka hapo pepo mchafu mmoja, kwa sababu Biblia inasema wakaulizana, kila mtu akamuuliza mwenzake, hakuna mtu aliyekubali, kwa sababu mpango wa mbingu ni kuokoa wanadamu, na hivyo hakungekuwa na kiumbe yeyote katika lile baraza la mbinguni ambaye angekubali mwanadamu afe, kwa sababu ajenda ya mbinguni ni kumwokoa mwanadamu. Na sasa Mungu anatafuta mtu ambaye ataenda kumwangamiza Ahabu, kwa sababu Ahabu ameacha njia ya Bwana, amemwoa mwanamke mwasi, ameleta sanamu za Ahabu, ameleta sanamu za Ashteroti, ameleta sanamu za Baali. Israeli yote wamegeukia Baali. Kwa hiyo kiongozi anawapoteza. Kwa hiyo Mungu anaona huyu sasa inafaa aondoke ili kwamba Israeli isipotee. Na ndipo sasa anakaa kikao kwa Mungu. Mungu hahitaji kushauriwa, lakini anaheshimu demokrasia. Anakaa kikao. Hilo fungu ukilitafuta kwa wafalme utalipata. Anakaa kikao akiwaambia, ni mtume nani sasa ambaye atapanda hapo juu ili aende akaeleze. Ni mtume nani atakayeshuka katika dunia ili aende akamdanganye Ahabu. Sasa wale watakatifu wa mbinguni wale sio waongo, hawezi kwenda kumdanganya Ahabu. Na ndipo Mikaya anasema alipokuwa akiona hicho kikao, katikati akaibuka pepo. Akasema, nitajifanya kuwa pepo wa uongo katika vinywa vya manabii wake, nimdanganye naye atakwea. Sasa swali la msingi, pepo anatoka wapi kwenye vikao vya Mungu? Ndio nataka asubuhi ya leo uelewe. Haleluya. Huyo pepo huyo shetani huyo ametoka wapi katika vikao vya Mungu?
Na ndipo aliposema nitajifanya kuwa manabii wa uongo, basi akaambiwa nenda kafanye na utafanikiwa. Ndipo pepo akashuka mpaka kwenye vinywa vya manabii wa Baali, wakaanza kumtabiria. Unakumbuka Yehoshafati ambaye alikuwa ni mpwa wa Baali, alikuwa ni mpwa wa Ahabu. Na Yehoshafati kama jinsi tunavyojua alikuwa ni mfalme mwenzie. Tulikuwa tuna ufalme wa kaskazini na ufalme wa Yuda. Kwa hiyo mmoja alikuwa ufalme wa kaskazini, mwingine ufalme wa Yuda. Sasa huyo amemwita aje amsaidie. Na anapokuja Yehoshafati, kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, anapoangalia, unajua wakati fulani unaweza ukaangalia watu wanaoabudu, ukiangalia unaona kama roho wa Mungu hayupo. Sasa anapoangalia walivyo wale manabii, namna ambavyo wanavaa, vitu wanavyovifanya, manabii ambao ni wengi kabisa kama Biblia inavyosema, manabii wasiopungua 90 wa Ashteroti na Baali wako hapo, wanakula posho ya mfalme. Wakakaa, akawaambia niende. Wakasema kwea utafanikiwa mfalme. Kumbe shetani alishapita. Ishu sio kuitwa nabii, ishu ni kuitwa mtumishi wa nani? Kwa sababu wao nao walikuwa manabii. Tunao manabii lukuki katika ulimwengu wa leo, lakini ishu sio kuitwa nabii, ishu ni kuitwa mtumishi wa nani? Na uwe mtumishi wa Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia jambo hili ambalo linaendelea. Wakati yuko pale, manabii wa Baali wapo, lakini upande wa pili hapa kuna Mikaya ambaye ananyanyaswa. Wakati wote walio wengi ni wa upande ule wa uovu. Barabara ni pana na imesonga, ile inayokwenda wapi? Barabara ile ni pana, lakini inayokwenda huku katika njia halisi sio pana. Hiyo njia ni nyembamba na waionao ni wachache. Haleluya! Na nataka watu wa Mgwashi mwaka 2021 muione hiyo njia. Haleluya! Mgwashi, angalieni hiyo njia. Na ndipo sasa wakati Mikaya anakuja nabii mmoja dhidi ya manabii 90, akasimama hapo akatabiri, akasema nimeona pepo anataka kuja kuwadanganya hawa manabii. Nimeona pepo anawaambia wakuambia ukweli, lakini akamwambia, e mfalme, utakapokwea hautarudi. Basi baada ya kusema hivyo, kisa kinaendelea. Ahabu akamwambia Yehoshafati, si nilikwambia huyu alitabiri mema? Sasa wewe ni mema gani unayotaka wakati umeepushwa kifo? Mema gani unayotaka? Huyu alitabiri mema. Basi akakasirika. Nafikiri ndio amri ikatolewa, chukueni huyu mkampe chakula cha shida sijui na nini huko, kwa sababu ametabiri. Yaani umetabiri ukweli alafu unaenda kupewa chakula cha shida. Ngoja niwaambie washiriki wa Mgwashi, siku zote ukikutana na mtumishi wa Mungu anaeleza ukweli, anaeleza nini? Hapendwi. Hapendwi. Ni kweli au si kweli? Na kwa sababu hapendwi, sasa wewe utaenda kung'ang'ania huku, na mwisho sasa watesi wanaanza kazi ya kuhakikisha wanamkandamiza. Ahabu akasema mchukueni mumpe chakula cha shida, lakini akamwambia mfalme, haurudi, wewe nenda. Mfalme akakwea, alafu akajifanya ni mjanja. Unajua bana, watu wengine ni shida tu. Mfalme akamwambia mwenzie, hivi kweli unaweza ukamwangamiza mwenzako? Wewe vaa nguo za kifalme. Kwa sababu gani? Ikiwa wale wa jamaa wanamtafuta mfalme, watakuwa wanaangalia ni nani aliyevaa nguo za nini. Akamwambia Yehoshafati, vaa nguo za kifalme. Alafu yeye akaenda akavua nguo za kifalme, akavaa kawaida. Wameingia vitani na huyu dogo sasa anakwenda kwa wasiwasi, mfalme mwenzie haijakaa sawa, mara hawa hapo wakamshika, ndio huyu tummalize Yehoshafati. Sasa unajua kuna wakati ukiona unashawishiwa na mtu ambaye dhamira yako inakuonyesha ni mtenda dhambi na anakuelekeza kwenda kwenye dhambi, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahali pa kwenda hapo.
Sasa unaona amemtengeneza mpaka amemvalisha na vazi la kifalme. Mwisho Yehoshafati anang'ang'aniwa. Kilichomwokoa Yehoshafati alikuwa ni mpenzi wa nani? Wa Bwana. Akasema jamani, mimi sio, mimi nimesindikiza tu, mimi si mfalme Ahabu. Wakamwangalia angalia, achana na huyu, sio huyu. Sasa wanamtafuta mfalme hawamuoni, wanamtafuta mfalme hawamuoni. Mwisho vita ikapigwa ikapigwa, wanayemtafuta hawamuoni, kwa sababu shida yao wanamtafuta Ahabu. Na tayari unabii umeshatoka huko mbinguni na pepo ameshapewa kazi ya kuja kuangamiza, ameruhusiwa. Hapo ndio nampenda pastor kwamba Mungu anaruhusu. Ameruhusu. Sasa pepo iko kazini na wewe sasa umeshaachana na Mungu. Wakati unaendelea, pepo anaendelea kutembea na hali hii, pepo anaendelea kutafuta. Ndipo tunaambiwa askari mmoja akiwa amechoka akauchukua mshale wake akaufyatua tu, yani vivi hivi, yani ule mshale ulikuwa unadirectiwa. Alafu kumbuka Ahabu amevaa mavazi ya chuma kiasi kwamba hata kama ni mshale hauwezi ukatoboa. Ngoja nikwambie, kikombe kikijaa kimejaa. Mshale ukaenda ukaenda ukaenda, unamtafuta Ahabu, ukaenda mpaka ukamkuta akiwa kwenye gari na wasaidizi wake, ukaenda kwenye maungio ya zile nguo za chuma ukachoma mpaka kwa moyo. Nampenda sana Mchungaji Juma, wakati akiwa mkurugenzi wa idara ya vijana kule South Nyanza, anahubiri lake alilokuwa analisema geuza gari. Ndipo Ahabu anasema geuza gari kwa maana nimejeruhiwa vibaya. Alikuwa anasema Pastor Juma kwamba kuna watu wanaokwenda katika dhambi mpaka wanajisahau, wakijeruhiwa katika lile jeraha la point of no return, ndio wanasema geuza gari. Kwani usigeuze gari kabla ya kujeruhiwa? Wakati Yehoshafati anamwambia mlete Mikaya, wakati Mikaya anatoa unabii, kwa nini usigeuze gari unapoonywa mapema? Anafika mahali amejeruhiwa, sasa geuza gari. Lakini gari lilivyogeuzwa akarudi, hakufika, alikufa kwa sababu ile jeraha. Ndipo sasa neno likatimia kwamba alilolisema nabii Mikaya, mwisho Mikaya akatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wazo langu ni nini? Ninajaribu kuangalia pambano na shughuli za kanisa katika wakati tulionao. Nilikuwa nakuuliza, huyu pepo ametoka wapi huko kwenye vikao vya mbinguni? Bila shaka unaweza ukaenda mbele zaidi, ukakutana tena na kisa cha Ayubu, wakati wana wa Mungu wanajihudhurisha, ambao kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kinasema hao walikuwa ni wale makamanda wa majeshi ya malaika ambao walikuwa wakijihudhurisha kutoa taarifa za hayo malimwengu wanayowakilisha. Ndio maana mama wetu amesema wawakilishi wa sayari ambazo hazikuanguka wapi? Baraza la kanisa ni wawakilishi wa idara. Baraza la mtaa, wajumbe ni wawakilishi wa makanisa. Wanapokutana ni kupanga mipango. Sasa hata tukio hili limekuwa ni kubwa kwa maana tayari Yesu ameshamkomboa mwanadamu na hivyo anakaribishwa. Makamanda hawa wakaambiwa watumeni malaika wote waende wakampokee, alafu sisi tumsubiri hapa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo sasa Yesu anapanda, mbele yake ametanguliwa na yale malimbuko ambayo yalifufuka siku Yesu anakufa. Mama wetu ameeleza vizuri kabisa, mbele yao wanakuja na malimbuko kama vile ambavyo kuhani wa duniani alivyokuwa akihudumu katika hekalu katika ile siku ya malimbuko. Walikuwa Waisraeli wanakuja na mazao yale yaliyotangulia kuiva shambani, wanakuja kutikisa ile miganda mbele ya sanduku la agano, na hivyo kuonyesha kwamba mavuno yako shambani, mengine yanakomaa, lakini hawa ndio waliotangulia kuvunwa, wakiwa na kuhani ambaye anakwenda kupeleka mbele za Bwana. Ndivyo Yesu badala ya kupeleka mazao anapeleka malimbuko halisi, yeye akiwa limbuko la kwanza kwa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Limbuko la kwanza kwa waliokufa. Kisha Akampelekea Baba. Mama, hao wanatangulia hao ambao anawapeleka, alafu Yesu anaingia. Ukisoma vizuri anasema milango ya mbinguni ikafunguliwa, wakaingia. Wakati milango ya mbinguni inafunguliwa, walivyoingia pale mbinguni, waliokuwepo ndio hao wawakilishi ambao mara zote kukitokea ishu Mungu anawaita kuja kufanya kikao. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kikao rasmi cha kumpokea Yesu baada ya kazi. Lakini cha Ahabu kilikuwa ni kikao rasmi cha kuona Israeli wanaangamia kwa sababu mfalme amemwoa Yezebeli. Yezebeli amebadilisha ibada ya Mungu yote, imekuwa ibada ya sanamu, imekuwa ibada ya Mabaali, imekuwa ibada ya Maashera, na watu wanaabudu mahali pa juu. Mungu anakaa, anawaita, anasema sasa sikilizeni, huyu Ahabu lazima tumuondoe hapo, mambo yataharibika. Na aliondolewa. Lakini wakati wa Ayubu pia Mungu anawaita hao hao ma representatives au wawakilishi, anawaita na kuambia muda umefika sasa ambao tunatakiwa tuangalie. Na nini tunachoangalia? Je, nahitaji ripoti kutoka kwenye masayari yote. Sasa wakaja, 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 wakaja. Sasa duniani aliyepaswa kuleta ripoti ni Adamu, lakini amekula tunda, ameuza uwakilishi kwa mtawala wa dunia. Na ndio maana ilimkosti sana mwana wa Mungu kuja kuhakikisha anamnyang'anya huo uwakilishi, aurudishe tena kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mambo yalivyokaa. Kikao hiki kilikuwa ni kikao cha taarifa, na ndio maana tunaambiwa mwe mnaleta taarifa. Na kilivyoletwa hicho kikao cha taarifa, nakumbuka agizo la kwanza alilopewa Adamu, zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Na sasa Adamu anakuja kwenye hicho kikao, anatakiwa kuja kwenye hicho kikao ili atoe taarifa, lakini haji yeye kwa sababu dhamana aliyopewa ameiuza kwa shetani. Shetani anahudhuria. Ndio maana unamwona shetani anahudhuria kwenye hivyo vikao, na aliendelea kuhudhuria mpaka alivyokomeshwa kwenye mauti ya msalaba. Na ndio anasema sasa Ufunuo 12, vita ikafanyika mbinguni, ole wa nchi na bahari, kwa maana ameshuka wapi? Shangilieni enyi, huko hamna kesi tena. Kesi iko hapa kwetu. Nilikuwa namuuliza Pastor Mshana asubuhi, haya mambo yote yanayoenda sasa hivi, climate change sijui nini, maana yake nini? Ina maana huyu shetani anajua atashinda kweli? Akasema yeye anajua ameshindwa, ila anataka kuondoka na wengi. Nikashukuru sana ile jibu lako Pastor. Sasa kikao hiki ambacho tunaona kinakaa, shetani anakuja tena anasema wana wa Mungu wanajihudhurisha. Shetani si mwana wa Mungu, alishaukana wana wa Mungu na yeye akajihudhurisha miongoni. Sasa anaulizwa bwana, hebu nipe taarifa za huko duniani. Badala ya kusema watakatifu wa Mungu wanaendelea kusonga mbele, anamwambia hata huyo Ayubu unayemtumaini naye hovyo, kumwambia Mungu hamna kitu, huna mtu. Yaani badala ya kuongeza idadi anaenda kupunguza nini? Ndio maana Mungu akaingilia kati. Kwa hiyo kitendo cha Adamu, hapa ndio point yangu ilipo, kula tunda, aliuza uzawa, aliuza sehemu. Yaani unajua hata hatuwezi kumcheka sana Esau. Hivi Adamu unafikiri si aliuza kwa chakula? Chakula. Jamaa mmoja anasema, Bwana, hata kama hii chanjo mimi sisemi ndio yenyewe, ikitokea ndio mwanzo mwanzo wa ile kitu ya, si tunaelewana vizuri eh? Sio mpaka nimalizie. Jamaa ananiambia labda tu waniambie sitapokea mshahara wangu, lakini kama mshahara wangu naingia siwezi. Nikasema sasa huyu mtu huyu yuko kimaslahi au yuko kiimani? Huyu akiminywa kidogo kweli si anamkana Yesu? Yaani kuna watu watampoteza Mungu katika zama hizi tunazokwenda nazo za ujumbe wa malaika watatu. Namba moja, kuambia watu wamche Mungu kama ninavyoambia watu wa Mgwashi, huu ni wakati wa kumcha Mungu, si wakati wa malumbano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kumcha Mungu huu, kama jinsi ambavyo siku zote nawaambia, Kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza mche Mungu na kumtukuza, wa pili lazima utoke ukamwambie Babeli huko hakuna kitu, umeanguka wewe, na watatu waambie ulimwengu wasipokee chapa aidha katika paji la uso nani. Hiyo ndio kazi kanisa iliyoachiwa. Sasa tunaenda wapi ndugu zangu? Ukiambiwa effort ndio kwamba unang'ang'ana na viazi huko. Vikoba. Sijawaambia msiende. Ila si mnajua anayemiliki vikoba vyote, system zote za fedha duniani, si mnamjua? Kuna mitego elfu kama tunavyoimba ule wimbo. Shetani ana mitego mingapi? Elfu. Ukiruka mitano umepona. Hauko salama kama hutatembea pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya Mungu kuumba mwanadamu akamweka katika dunia, shetani akajua kuna fungu moja, kuna kitu kimoja, ngoja nikusomee quotation moja. Hii quotation kwa kweli siwezi kuacha bila kuisoma katika siku ya leo ambayo tunaiendea, ili kwamba Mungu aweze kutusaidia tujue namna ambavyo tunaweza tukafanya haya mambo. Wakati ambapo shetani ameasi kule mbinguni, akawadanganya theluthi moja ya malaika, wale malaika wakashushwa katika dunia hii. Walivyoshushwa katika dunia, kuna jambo ambalo lilitokea, wakaja kuwadanganya wazazi wetu wa kwanza. Walivyowadanganya wale wazazi wetu wa kwanza ili nao waasi. Shetani anaelewa vizuri kabisa uzuri wa kule mbinguni, na kwa sababu hiyo anajua iwapo mwanadamu atafanikiwa kuingia katika ule uzuri wa mbinguni atakuwa amepata kitu bora. Kwa hiyo kampeni yake ni ili sisi tusiingie. Sasa nikusomee quotation hii. Iandike, utaenda kusoma mwenyewe, lakini nakusomea kisa cha ukombozi, Story of Redemption, ukurasa wa 29. Aendelee kusema, Mungu alikusanya jeshi la malaika mbinguni ili chukue hatua ya kuzuia uovu uliokuwa tishio. Iliamuliwa, sikiliza, huyu ni Mama White, iliamuliwa katika baraza la mbinguni kwa malaika kushuka Edeni na kumuonya Adamu kuwa alikuwa katika hatari ya adui. Malaika wawili walishuka upesi na kwa wazazi wetu wa kwanza. Jana nilitaka kuambia hivi, malaika wetu katika kambi hili ni Pastor Mshana, ni Pastor Panga. Si mnanielewa vizuri? Tumetumwa kwenye hili kambi. Tumetumwa, malaika wawili walikuwa wakishuka. Tunawaambia Mgwashi, mko katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Msiishi katika mazoea tena, mko kwenye pambano. Haleluya. Mnaweza msinielewe vizuri, lakini kadiri tunavyokwenda mtaelewa vizuri. Kama ukitaka kufuatana nami tena, naomba ufungue Biblia yako sasa ili uelewe namaanisha nini hapa. Nenda kafungue Biblia yako katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Unapofungua Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nataka nikusomee kitu hiki hapa. Kitabu cha Kutoka 23. Kutoka 23. Bwana Yesu asifiwe. Umeshafika? Kumbuka tuko kwenye pambano. Kwenye hili kambi utavuna zero kama hautaelewa hili fungu ninalotaka kusomea hapa. Anasema Kutoka 23 umefika eh?
Mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yako mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, fungu la 16, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kusanya mwishoni mwa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyaandika shambani. Hayo mimi sina kazi nayo sana. Fungu la 17, mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo. Fungu la 19, fungu la 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Anapozungumzia mara tatu hizi sikukuu tatu, anazungumzia sikukuu ya Pentekoste, anazungumzia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, alafu anazungumzia sikukuu ya vibanda. Katika hizi sikukuu tatu ni sikukuu tatu ambazo ndani yake kulikuwa kuna mgawanyiko wa sikukuu 7. Na hizi